Namshukuru Mungu na kijana wangu yule mdogo, mtoto wangu amefikisha miaka 2, alikuwa na miaka 2 na miezi kama 7. Alikuwa hawezi kuongea vizuri, lakini nikawa nawaza watoto wa umri wake wanaongea, ye hata maneno madogo madogo alikuwa anashindwa kutamka. Tukaja siku ile 101, dadake akawa ameandika maombi mengi mengi sana na hilo la mtoto kuongea. Tumefika nyumbani, tulivyotoka hapa kwenye maombi ilikuwa kama kwenye saa 5. Tumefika nyumbani kesho yake mtoto anaongea, hichi kinaitwa hivi, hii inaitwa hivi, hii inaitwa hivi.
Wow. Mtoto hawezi kuzungumza.
Ndio.
Baada ya one on one, na baba alitamka nini siku hiyo?
Aliyaombea yale maombi ya mtoto wangu yule dada yake.
Ndio.
Akasema, mama, hamna tena haja ya kuombea mtoto, ameandika maombi ya familia nzima.
Sawa.
Alikuwa ameandika karatasi kubwa sana na hilo. Akawa amechangamka mno, hata sasa hivi amechangamka. Maanake kwanza huyo mtoto alikuwa kwa kweli, mtoto wangu yule ni wa muujiza. Mtoto tena akawa anasumbuliwa, akawa amepata manyama puani, yani alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa na vitu vitu vingi vingi. Hata kutembea kwake ni muujiza, papa nimeupata. Maana alikuwa na miezi 10 hawezi kukaa. Miezi 10, mtoto wa miezi 10 hawezi kukaa. Nikimshika mtu anasema, mbona una mtoto mkubwa hivi? Anajua hata nikienda kwenye sherehe watu wanamweka hivi, mtoto anaanguka. Pili, alikuwa tena na manyama ya pua mwezi wa 11 ule. Mwezi wa 11 unaingia wa 12, ana manyama ya pua ya kufanyia operation. Nimeshaenda KCMC kila kitu nikawa nimeandika. Nikamwandikia papa message, naenda kuchukua majibu, yani nimeshapewa majibu ya mawenzi ya operation. Naenda KCMC nikaambiwa amepimwa, lakini akikoroma unasikia paka hadi sijui wapi. Nikafika kesho yake yale mavitu hakuna tena, mtoto analala vizuri wala hakoromi.